Mi nafikiri hoja ya George Job hapa naielewa. Lakini jana kama nikisema nitafute positive ya Yanga kwamba bwana ibeba hii ndo positive, rudi nayo mazoezini, goli peke yake, goli peke yake, the rest was poor.
Ni goli peke yake.
Yani na cha kufurahisha nachokuambia Mkule, sasa hivi hata uwafuate wachezaji wa Yanga wenyewe tu wanajua jana ni walikuwa bad. Yani angalia hata body language, wewe angalia body language hata ya wachezaji wa Yanga, baadhi yani zaidi ya 80%.
Hii inasababishwa na nini?
Nafikiri kwanza unajua mtu hata akiwa amecheza vibaya anahitaji mpinzani ambaye amejiandaa kutoa adhabu stahiki. Kwa nimepita mitandaoni sana, Yanga this, Yanga that, Yanga this, Yanga that.
Exactly.
No, it's Tabora United.
Ambao they had a proper game plan.
Walikuwa na game plan nzuri na wakatoa adhabu stahiki. Nitakwambia moja, niambie kuna rafu ngapi ambazo Tabora walicheza katika mita 25 30 za mwisho? Inawezekana moja au mbili. Don't make unnecessary foul. Hawakufanya foul ambazo sio za lazima.
Zaidi zilikuwa zinachezwa na Makambo huko mbele.
Always walikuwa wana intercept mpira, wana close down, usipige shuti sehemu sahihi, and then kama ni maelekezo ya kocha, I mean nampa credit yake kubwa mno ambayo sijawahi kuitoa sehemu nyingi sana. Nitakwambia kwa nini nampa hiyo credit. Kuprofile wachezaji, kujua mchezaji gani anaruhusiwa kufanya nini, mchezaji gani haruhusiwi kufanya nini. Hapa saizi mnaongea kwamba Sure Boy alikuwa anaachiwa apige mashuti. Inawezekana kuna sababu. Close down Chama, close down Azizi, close down yoyote yule yule, let him shoot. Kwa sababu ataweza kupiga mashuti hata 6, 7, 8, 9, 10 yasiwe na madhara. Na ndio maana mchezaji ambaye walimsahau kupiga shuti mpira uko wavuni. Kwa sababu Mzize anaweza akapiga mashuti vizuri. Kwa ame profile vizuri, tuta close down sehemu ambazo ni sahihi. Hakukuwa na space ya kutosha kwenye half spaces. Pale mbele yao ya safu yao ya kiungo ni kama vile walikuwa wanawaambia Yanga, mita zaidi ya 35 you can have the ball. Mita mpaka kuanzia 25 hakuna space. Kwa kama mnaweza kumfunga Mandanda au Masalanga, by the way magolikipa wote wawili wamefanya vizuri. Kama mnaweza kuwafunga kuanzia mita 40 na kuelekea mara, fungeni, tutanyosha mikono juu, fair play.
Fungeni.